Kubadili njia wanazotumia kutafuta ajira, huku vijana wakihimizwa kukumbatia kilimo biashara ili kupigana na uhaba wa ajira. Haya ni kwa mujibu wa Jacob Otieno kutoka shirika la FarmBid Africa baada ya mafunzo kwa mamia ya vijana mjini Bungoma. Otieno anasema kuwa zaidi ya vijana 950 tayari wamepata ajira ya mitandaoni eneo la magharibi ya nchi, huku wakitarajia wengine 1400 eneo la Nyanza. Vijana hao wakiongozwa na Cornel Juma kutoka kaunti ya Busia wanasema kuwa hatua hiyo ni afueni kwao na watanufaika pakubwa kutokana na uhaba wa ajira nchini.
It is an organization which has made a platform for farmers, agripreneurs, and Juakali artisans. And we are trying to put up a market linkage while eradicating things with the issues of middlemen who have been exploiting our farmers or service providers on basis of what they produce for us on our tables or in any other part that they are related to farming or farming services. FarmBid has been in position to create more than 950 vacancies for youths within Western County regions, of which today's exercise we were lucky enough to get at least 660 qualified youths and who were able to get through our interview.
For example, kama kuku unaweza iuza through online, na pia tumepata kwamba tunaenda ku gain, as in watu wengi wanaenda kuandikwa kazi via this FarmBid company.
Tena pia imesaidia vijana wengi watapata ajira huko nje, si vijana tu, hadi wale watu ambao au wale wasomi ambao hawajafanya nini, hawajapata kazi na wamegraduate.
Actually, FarmBid inafanya issue zake transparently na accountably. So ita reduce mambo ya brokers because hakuna mahali pa broker hapa. Farmer, muuzaji anauza nini bidhaa yake kutokana na ile bei ambayo atakuwa ameiweka pale mwenyewe, atakuwa anaiona.
Sasa hii shirika limekuja na nimeona linasaidia sana kwa minajili unaweza kuwa ulitaka maharagwe hybrid fulani kama yellow beans na unaweza yatafuta kupitia kwa mtandao na unaweza yapata kwa njia ya kirahisi.
Naam, sasa tu follow.